Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kumuuliza swali Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2019 Mheshimiwa Rais alitoa agizo la halmashauri za vijijini ambazo zilikuwa zinakaa mjini kwamba ndani ya siku 30 ziweze kurudi kwenye maeneo husika ili kutoa huduma karibu na wananchi. Na baada ya siku 30 halmashauri nyingi zilitekeleza agizo hilo. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na shida, inaonekana kama kuna kukaidi agizo la Mheshimiwa Rais, maana wamehamisha ofisi lakini makazi bado wanarudi kulala mjini, hata kama kule walikohamia kuna nyumba, na inapelekea halmashauri kuzipa mzigo wa kugharimia mafuta kila siku ya kurudisha watumishi kwenda kulala mjini. Je, ni nini kauli ya serikali kwenye halmashauri hizo ambazo zimerudi vijijini na watumishi wanarudishwa kulala mjini? Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua tuliyofikia leo, na leo tuko kwenye kikao cha tatu. Naomba nijibu swali la Mheshimiwa King Msukuma, mbunge wa Nzega Geita Vijijini kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba Mheshimiwa Rais alitoa maagizo kwa halmashauri za wilaya zote ambazo zilikuwa na makao makuu yake kwenye makao makuu ya halmashauri za miji kuhama mara moja na kwenda kwenye makao makuu huko ambako wananchi wa halmashauri yuko waweze kuwahudumia kwa ukaribu. Agizo hili halmashauri nyingi zimetekeleza, na mimi nimepata bahati ya kupita kwenye baadhi ya halmashauri kwa wafanyakazi wenyewe kwa kuhamisha ofisi zao na kuhamishia kwenye maeneo hayo mapya, lakini na wao wenyewe kuishi huko. Tunatambua yako maeneo yana changamoto, hatuna nyumba za kutosha kwa ajili ya makazi yao, lakini kwa halmashauri ambazo zina nyumba za watumishi na wananchi wanazo nyumba ambazo zinaweza kupangishwa, na hili lilikuwa ni agizo la Mheshimiwa Rais, na agizo la Mheshimiwa Rais ni agizo ambalo linatakiwa litekelezwe mara moja. Na kama ambavyo pia Mheshimiwa mbunge Msukuma alivyosema kwamba huko kuna makazi, kutokwenda ni kuvunja amri, kukataa amri ya Mheshimiwa Rais, na ni kosa kubwa sana kwenye utumishi wa umma.